Hicho unachokiwaza kwamba ikiwezekana, anza kuwaza inawezekana. Alafu ukianza kuwaza inawezekana, Roho Mtakatifu atakuja kukiatamia. Hata wachawi wakisimama, Roho Mtakatifu atalinda.
Amen.
Hata watu wabaya wakisimama, Roho Mtakatifu atalinda.
Amen.
Hawatachukua unachokibeba Bwana.
Amina.
Sema amina kama unabarikiwa.
Amina.
Kuna watu wanabeba ahadi ya kwenda kujenga. Kuna watu wanabeba ahadi ya kubeba familia. Kuna watu wanabeba ahadi ya kubeba shule. Kuna watu wanabeba ahadi ya kuwasaidia watoto yatima. Kuna watu wanabeba ahadi ya kwenda kuwasaidia wagonjwa.
Amen.
Kuna wengine matumbo yenu yamebeba mawaziri wa falme, na shetani anavita kwenye kilango la kizazi cha mwanamke. Nimetuma niseme kwenye lango la kizazi cha mwanamke hakuna kitakachozuiliwa.
Amen.
Sema ahadi yangu iachiliwe leo.
Ahadi yangu iachiliwe leo.
Uko tayari?
Amina.
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake zilizo juu zitakujilia. Una roho lakini nguvu za yule roho hauna. Unaweza ukawa na Mungu, na ndio maana ni muhimu. Watu wengi leo katika karne hii kila mtu ni Mkristo, lakini tatizo sio kuitwa Mkristo. Unaweza ukawa Mkristo lakini nguvu za huyo Mungu huna. Tofauti ya Mkristo anayetembea na Mungu ni nguvu za Mungu. Unaweza ukawa ni Mkristo sawa, kanisani upo na umebatizwa, lakini bado wachawi wakakutesa, bado wakakuloga, bado wakakukamangeza chini, bado wakaiba vitu vyako. Ndio maana kitabu cha Zaburi kinasema mtakeni Bwana na nguvu zake.
Zake.
Unachokibeba lazima utawashinda maadui.
Amina.
Unachokibeba lazima kitakanyaga maadui.
Amen.
Malaika anamwambia Maria, usiogope Maria, maana nguvu zake zilizo juu zitakufunika. Kwa lugha nyingine anamwambia Maria, acha kulia. Maria anasema, malaika unaniambiaje? Kwetu ndo wana mateso, kwetu ndo watu maskini, kwetu ndo watu wagonjwa, inawezekanaje? Malaika akamwambia Maria, usiogope Maria, hizi shida unazolia, hii mimba unaibeba, ikishazaliwa shida imekwisha. Hiyo mimba ya biashara unaibeba, ukishafungua duka, duka litawanyamazisha maadui. Hiyo mimba ya watoto ulio nayo, watoto wakishazaliwa kila mnafiki atanyamaza. Hiyo mimba ya nyumba unaibeba, nyumba ikisimama wanafiki watanyamaza. Hiyo mimba ya laana unaibeba, ukishinda maadui watanyamaza.
Amen. Amen.
Leo unateseka, lakini asubuhi mimba yako itawatesa maadui.
Amen.
Nyumba ikizaliwa, waliosema ajengi watakufa.
Amen.
Mtoto wake akipokea digrii ya kwanza na ya pili, waliosema watoto wake hawatasoma watadondoka na presha. Waliopiga makofi waliposikia mna roho ya faraka, watasikia mnashikana asubuhi na mume wako, ndio mnatembea, ndio mnapiga.
Amen.
Ya.
Amina.
Ah!
Amen.
Aliyepiga makofi akasema ataondoka tu, huyu ataondoka tu. Kahaba mkubwa, malaya mkubwa, waambie sawa, mimi ni malaya, ni kahaba, lakini nabeba ahadi ya kimbingu. Kuna kitu kinakuja, kuna kitu kinakuja.
Amen.
Asubuhi aliyechekwa atakwenda kuombwa baraka. Asubuhi aliyechekwa watu watampigia magoti.
Amina.
Asubuhi aliyekataliwa ndiye atatafutwa. Sema basi amina kama unabarikiwa. Ingawa anakuona sasa ni mgonjwa, ninazo habari njema. Aliyeitwa magonjwa au mgonjwa, asubuhi atakutwa anatembea yuko salama. Aliyetangaziwa ana uvimbe, natangaza daktari mkuu anaondoa uvimbe, watasikia haendi tena kufanywa operation. Aliyeambiwa hana watoto, wataona unasukuma kitambi unakwenda. Ninatamka kinabii, ninatamka kinabii, receive it. Aliyeambiwa hata kaa apate kazi, ninaona watu ambao watakwenda kupata kazi, tena sio kazi ndogo.
Amina.
Oh, yeah. Wanafiki wakubwa wamekupiga vita, wanafikiri Mungu anatoka kwao. Mungu hatoki kijijini kwao, Mungu anatoka mbinguni.
Amen.
Pokea kazi yako.
Amina.
Waliotangaza Wakasema utafia nyumbani. Wamekuzoea unakaa tu kijiweni asubuhi mpaka jioni. Saa inakuja, naiona simu itatoka Dodoma, naiona simu itatoka Moshi, naiona simu itatoka Nairobi.
Amen. Amen.
Mpaka wewe shangaa, wewe shangaa.
Amen.
Nafungua milango iliyofungwa.
Amen.
Kuna watu nasikia ndani kwangu Mungu anakwenda kuwapoteza kwenye mitaa.
Amina.
Kwenye hii anga Urume kuna watu watapotezwa.
Amen.
Unajua wanapotezwa na nini? Kwenye ombea Mungu anawachomoa. Kwenye ulevi Mungu anawachomoa. Yaani kwenye vijiwe vya ombea wanachomolewa. Wale waliokuwa walevi ikifika jioni wanapiga hivi na wapa miezi 6 hawatakuwa walevi tena.
Amen.
Sijui kama kuna watu wanapokea hapa. Sijui kama kuna watu wanapokea hapa.
Amina.
Miezi 6 za mabadiliko. Sema mabadiliko.
Mabadiliko.
Unaona mtu analeo unafikiri anapenda. Hakuna mtu anapenda hayo maisha. Ametekwa. Kuna ahadi anabeba. Unaona mtu anampiga mke wake, hapendi. Unaona mtu anatesa, hapendi. Kuna kitu kimeibiwa ndani yake. Narudisha leo. Mguse mwenzako mwambie kinarudishwa eh.
Inarudishwa.
Uko tayari?
Amina.
Uko tayari?
Amen.
Uko tayari?
Amen.
Uko tayari?
Amina.
Mungu akuondoe katikati ya wanafiki.
Amen.
Mungu akuondoe katikati ya wanafiki.
Amen.
Mungu akuondoe katikati ya wagonjwa.
Amina.
Mungu akuondoe katikati ya magonjwa.
Amen.
Mungu aiondoe familia yako katikati ya mateso.
Amina.
Sema sitabaki kama nilivyo.
Sitabaki kama nilivyo.
Piga kelele, sema sitabaki kama nilivyo.
Sitabaki kama nilivyo.
Roho shaka, sema sitabaki kama nilivyo.
Sitabaki kama nilivyo.